Simulizi ama kwa matukio yote ambayo kila siku yanakuwa yanatokea ulimwenguni kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV ndio sehemu sahihi kabisa kabisa. So kitu cha msingi na kitu cha pekee ambacho tunatakiwa kufanya wakati tunapokuwa tunatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele. Unagusa hiyo alama kengele, na kwa ukishafanya hivyo tu ndio utakuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzoni kabisa ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo kila siku tunakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, unaposikia neno guest ama nyumba za wageni, bila shaka sio neno geni sana masikioni mwako. So inawezekana kwamba umeshawahi kwenda ama umeshawahi kusikia hilo neno nini la maanisha. Na leo tumefunga safari mpaka kwenye moja ya nyumba wageni ama guest, ambapo tunakwenda kukutana na blaza ambaye tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi yake, jinsi anavyoendesha, matatizo gani ambayo anakutana kwenye kazi yake. Bila actually ni challenge kwa ujumla, yani changamoto zote ambazo anakutana nazo kwenye kazi yake, na kubwa zaidi ama zito zaidi ambalo limetufanya tuje hapa ni kuhusiana na tukio ama mkasa ambao umetokea, mkasa mzito kabisa umetokea kwenye eneo lake la kazi. So tunachokifanya tunaenda kupiga naye story blaza, alafu tutamsikiliza.
Poa poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Kama dawa.
Bwana, kwa kutambua kwamba naheshimu sana kazi unayoifanya, naomba nikwambie pole kwa kazi.
Asante sana, pole na.
Shukrani. Bwana, kuna watu wanajaribu sana kuchanganya nini maana ya neno guest. Hivi unaweza ukajaribu kuwa hapa ufahamu zaidi nini maana ya guest wewe jinsi unavyoelewa?
Yeah. Huwa inakuwa tu ni mawazo yao potofu na kutokufahamu, lakini nyumba ya wageni ndo maana ya guest, kwa sababu guest house ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili chake ni nyumba ya wageni.
Tafsiria kwamba watu wote ambao wanakuwa wanakuja hapa ni wageni au?
Wanakuwa ni wageni baadhi, lakini pia hata ambao ni wenyeji huwa wanakuja hapa kwa sababu zao binafsi.
Kwa hiyo kwamba hapa huwa hawachaguliwi au hawakataliwi watu, wageni wanakuja na wenyeji wanakuja.
Yeah, kwa sababu hii ni biashara pia.
Na gharama zipoje, gharama za vyumba vyenu labda?
Sisi hapa gharama zetu, vyumba vyetu tunafanya kwa short time na kulala. Kwa short time huwa inakuwa ni shilingi 5,000, kulala ni 7,000.
Na mnatumia utaratibu gani katika kumfahamu mtu kama huyu ni mgeni au ni mwenyeji?
Kwa sababu mimi mwenyewe sitoki mbali, ni mzao wa hapa na ni mtu wa maeneo hapa, nimezaliwa na kukulia hapa. Wenyeji nawajua na mgeni pia namjua. Kwa hiyo anapokuja mgeni namjua na anapokuja mwenyeji namjua, hainipi shida.
Na kunakuwa na utaratibu gani pindi anapokuwa amekuja mtu, ili mradi kwamba, kwa sababu unaposema kwamba eneo la wageni maana yake unaweza kaingia hata watu ambao ni wahalifu. Huwa kuna utaratibu gani ambao huwa mnautumia katika kuwabaini kwamba hao ni watu sahihi, amini kwamba ni wahalifu au sio wahalifu?
Kwanza kikawaida, mteja yoyote anayekuja hapa hapa tuna mashaka naye, huwa kwanza tunataka aorodheshe vitu vyake vyote, aviache hapa kaunta ambavyo tunahisi tutakuwa tuna wasiwasi navyo, labda akiingia navyo ndani anaweza akamdhuru yule alokuja naye au akafanya kitu chochote cha uhalifu. Kwa hiyo huwa tunaangalia kwanza mizigo yao, asilimia kubwa sasa wanakuja na mizigo mingi hapa hapa kaunta, na tunahakikisha kabisa vitu vyake ni salama na hivyo vitu havitomdhuru mtu. Hapo ndo tunampa ruksa ya kuchukua chumba na tunamrekodi katika kitabu chetu cha kumbukumbu.
Kwenye mazingira ambayo mtu anakuwa anakabidhi vifaa vyake labda mumshikie, imesha kutokea labda mtu akalalamika ameibiwa?
Hapana, kwa sababu tangu mimi nianze kufanya kazi hapa hakuna mtu aliyewahi kulalamika kuibiwa, kutokana na uaminifu na tunatunza mali za wateja na asili zao pia. Ya, kwa hiyo hamna mtu aliyewahi kulalamika.
Wateja wenu ni watu wa jinsia gani?
Ni watu wa jinsia zote mbili, asilimia kubwa ni wanawake na wanaume, kwa hiyo jinsia zote yani.
Kwa hiyo nataka kuniambia watu wote ambao wanakuja kukodi vyumba ni mwanamke na mwanaume wote wanakuwa hivyo?
Hapana, huwa sometimes anakuja mwanamke, anakuwa katoka safari na huku ni mgeni, kama nilivyokuambia hii ni nyumba ya wageni, kwa hiyo anafikia hapa tunampangisha, anakaa mwenyewe. Kuna wengine pia mwanamke mtupu anakuja hapa. Kwa mfano kama nishaye kupokea mteja wa kike ambaye alishaye kuchukua chumba kwa kutwa nzima hapa, lakini hakuwa mgeni. Alikuwa ni mwenyeji, ila alichukua kwa sababu zake binafsi, kwa biashara zake binafsi. Yeah.
Mathalan ikatokea labda mwanaume na mwanaume amekuja kwenye kuhitaji chumba, anauziwa huyo mtu au watu wanauziwa?
Yaani mwanaume na mwanaume kuhitaji chumba kimoja? Hapana, hiyo si haturuhusu hapa.
Basi na kujua kwamba wanahitaji chumba kwa matumizi gani, kwa sababu si wote ambao wanahitaji chumba wanakuwa na matumizi mabaya.
Sawa, lakini mimi bosi wangu amenizuia kwamba kupokea wateja wa jinsia moja, hasa wa kiume kwa wa kiume, afu akalala chumba kimoja.
Sisi hapa haturuhusu.
Haijawahi kutokea hapa.
Ishawahi kutokea.
Ilikuwaje japo kwa kifupi sana yani?
Wale walikuwa ni wana mambo yao ya ajabu ajabu. Ashawahi kuja hapa mwanaume kwa mwanaume, lakini yule mwanaume mwingine kwa kavaa mavazi ya kike, kwa maana mabaibui, kaficha uso na mwili wake. Yani anaonekana ni macho.
Labda dhamira yake ilikuwa ni nini ya kufanya hivyo?
Au mimi nahisi mapenzi ya jinsia moja, naona walikuja kufanya hivyo. Ila mwisho wa siku sikuwaruhusu.
Kwa hiyo ulikuwa hujawatambua walivyokuja?
Mwanzoni sikuwatambua kwa sababu yule mwanaume ambaye alivaa mabaibui hakuja yeye reception, alikuja yule mwanaume ambaye kavaa kiume. Kwa hiyo mimi nilipomwangalia mara kwanza yule mwanamke nilijua ni mwanamke, ni yule mwanaume nilijua ni mwanamke. Nilitaka kumrekodi yule, lakini baada ya kumwangalia yule jamaa nikagundua sio.
Kwani hakuna utaratibu wa kuandika majina ya watu kabla hajaingia vyumbani?
Utaratibu huo upo na lazima turekodi, lazima uandike.
Kama uliwarekodi mwanaume na mwanaume walivyokuja, jina ulionaje pale au ilikuwaje?
Hapana, kwa sababu huwa anaandikwa mmoja. Asilimia kubwa tunamwandika yule ambaye analipia, hata kama kaja na mwenzie, kwa sababu siku nimekwambia kuna short time na kulala.
Kwa hiyo haulizwi mtu kwamba unakuja na nani?
Utaratibu huo mimi hapa sina kumuuliza unakuja na nani, kwa sababu asilimia kubwa sio wale wageni sana, kwa sababu hapa tulipo sio sehemu ya kusema kuna stendi za mabasi ya mikoani, labda watu wanakuja hapa ni familia au vipi, ni wageni wa asilimia kubwa hapa. Kama nilivyokuambia, huwa wanakuja mpaka wenyeji ambao ninawafahamu, lakini wanakuja kwa sababu zao binafsi. Ushaelewa?
Anyway, kwenye kazi yote mara nyingi huwa ikosagi changamoto, na changamoto zinakuwa upande mbili. Kuna changamoto ambayo unakuface wewe kama wewe mhudumu, alafu kuna changamoto ambayo huwa zinawakuta wateja wako. Labda nianze na wewe, kitu gani ambacho kwako kilikuwa kama ni changamoto kati ya tangu ulivyoanza kuanza kazi, wateja walivyokuja, siku gani ambayo ilitokea kitu ukasema kwangu mimi ni changamoto hiyo?
Changamoto ni nyingi mzee. Changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano kuna changamoto hizi ambao unakuta mtu amekuja na mwanamke, hasa wanaume, anakuja na mwanamke kutoka mbali. Anakuja anakodi chumba. Alafu anaanza kuniambia mimi mapema, anakodi chumba cha kulala, anaanza kuniambia mimi mapema kwamba anahitaji kuondoka saa 9 hivi au saa 10 alfajiri. Umeona? Na wakati huo pia ananiambia kwamba huyu mimi namwacha, akiamka atajua mwenyewe. Ushanielewa? Sasa pale unakuta wewe unakuja kuamshwa upo usingizini. Kwa hiyo inabidi umkubalie tu. Umeona, anapokuja kukugongea umfungulie, anaondoka. Kwa hiyo unakuta anamwacha mwanamke ndani. Akishamwacha yule mwanamke ndani, akiamka sasa unakuta wanawake wengine wametolewa mbali.
Anapokuwa amemwacha maana yake anakuwa anamwaga, mimi naondoka au nakuachia wewe?
Yaani anamuacha kwa kumkimbia. Pengine walikubaliana huko alipane kiasi fulani, kwa hiyo akija huku kumbe anakuwa pesa ile ya kumlipa hana. Kwa hiyo anamkimbia. Kwa hiyo unakuta yule mwanamke hata akiba hana, nauli, afu katolewa mbali, afu ukiangalia mazingira ya mimi ofisi yangu ipo ndani ndani. Umeona, mpaka kufika main road kupata mabasi ya kufika kwako ni mbali. Kwa hiyo sasa ile asubuhi unakuta yule mwanamke sasa kibinadamu tu ukimwangalia yule mwanamke unakuta mwingine anajizungusha anajizungusha. Sasa hiyo ukimgongea ukumwambia kwamba huu ni muda wa usafi, inabidi akabidhi chumba, inakuwa ngumu, anakuwa na
Naomba nikuulize swali moja la kizushi. Mara nyingi tunakuwa vijana kama vijana, hasa sisi wanaume tunakuwa na ile michezo ya kutembea na mwanamke mmoja, wanaume wengi. Naposema wanaume wengi inamaanisha wanaume wawili, watatu, wanne na kuendelea. Umeshakutana na hii situation labda washikaji hivi watatu wanne wanakuja na mwanamke mmoja anataka achukue chumba?
Haijawahi kutokea na siwezi kuruhusu.
Haijawahi kutokea.
Ya, na siwezi kuruhusu.